Ikiwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka wa 2025, bahari ya watangazaji nchini Kenya lina wingu la simanzi. Hii ni baada ya kumpoteza mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela. Marehemu Leonard Mambo Mbotela alizaliwa mnamo mwaka wa 1940 katika mji wa Freetown, gatuzi la Mombasa. Alikuwa kifungua mimba wa wazazi wake. Mbotela alimaliza masomo yake ya shule ya upili katika shule ya Kitui. Baadaye aliweza kupata kazi na shirika la Standard kama training reporter mji wa Nakuru. Kufikia mwaka wa 1964 mwezi wa 9 tarehe 22 aliweza kujiunga na kituo cha habari VOK ambapo alifanya kazi kwa miaka mingi. Weledi wake katika nyanja ya utangazaji ulimpandisha cheo kwa upesi na kutumwa hadi shirika la utangazaji la BBC kuongeza tajriba mwaka huo wa 1967. Mnamo mwaka wa 1966 aliweza kuanzisha kipindi cha Je, Huu ni Ungwana, ikipeperushwa kupitia idhaa ya Kiswahili ya KBC. Aliweza kupandishwa cheo na kuwa Head of Kiswahili Service na baadaye akawa Controller of Radio Programs. Marehemu Leonard Mambo Mbotela aliweza kustaafu mwaka wa 1997. Baadaye aliweza kujiunga na Presidential Press Unit ambapo alifanya kazi katika kitengo cha habari za rais.
Ukijaribu kuinama itakuwa ni balaa, mambo mengine yataonekana na itakuwa ni aibu. Nauliza, kwa nini kuvaa?
Marehemu Leonard Mambo Mbotela atakumbukwa sana na vizazi vijavyo, kwani tarehe 31 mwezi wa saba mwaka wa 1982 aliamrishwa na mkuu wa majeshi wa wanahewa wakati ule Hezekiah Ochuka kutangaza ya kuwa serikali ya mtukufu Rais Daniel Toroitich arap Moi imepinduliwa na wanajeshi.
Tumepindua serikali ya Moi. Nataka wewe uje utoe matangazo useme ya kwamba serikali ya Moi imepinduliwa. Nikanyamaza tu, wakaenda wakapita katika maduka Mbotela, na hapo niko na rais wetu mpya anaitwa Hezekiah Ochuka. Serikali ya Moi imepinduliwa, hapa niko na rais mpya.
Marehemu Leonard Mambo Mbotela ameaga dunia na umri wa miaka 84. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema na makiwa kwa familia yake yote.